Moja ya taarifa kubwa ambayo imeweza kushika headlines ndani ya wiki hii hapa ni kuhusiana na msiba ambao ulitokea kule mkoani Mbeya, ikiwa ni ajali ya gari ambapo alifariki bibi harusi pamoja na ndugu zake watatu, jumla watu wanne, akiwa anakuja Dar es Salaam kwa ajili ya harusi. Tunaye mkurugenzi wa Patrick Mission, mmoja ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine msiba ambao umetokea Mbeya unawahusu tena kwa ukaribu sana. Labda kwanza nitangulie kwa kukupa pole kutokana na msiba huo.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu aendelee kuwalaza mahali pema peponi.
Naam, labda unaweza ukatuhadisia story fupi kuhusiana na tukio zima, mlivyoanza maandalizi mpaka mnakuja kupata taarifa za ajali.
Sisi ndio tulikuwa waoaji kwa maana ya mwalimu wangu anaitwa Elisante Edward, mwalimu wangu wa somo la jiografia na Kiswahili. Mwezi mzima tulikuwa kwenye vikao vya harusi na mimi nikiwa nashiriki moja kwa moja, ama mimi ama meneja wangu wa shule, kwa sababu mimi nawakilishwa na meneja wa shule. Kwanza wiki iliyopita alikuja ofisini kwangu mwalimu kama taratibu za kazi za kufanya, ameomba ruhusa kote, akawa ananiaga sasa ili niweze kumwezesha na kuniambia kama mwajiri nini nitafanya. Kwa hiyo tumemuita, nikampa ruhusa ya wiki moja na siku kadhaa, kwa sababu mimi nafahamu kwamba vijana wanahitaji maandalizi makubwa. Akiniambia ataenda Mbeya kwenye send off, na bahati nzuri na mimi nilikuwa Mbeya. Kwa hiyo nikasema utanikuta Mbeya. Kwa hiyo amekuja Mbeya kwenye send off. Sasa baada ya send off kuisha akawa ananiaga. Mi bahati nzuri nilikuwa nimetangulia, ndege yangu ilikuwa imebadilishwa, itakiwa nisafiri saa 6, wakaniambia ndege yako inatakiwa itoke asubuhi. Kwa hiyo nikakimbia asubuhi saa 12 kuwahi ndege saa. Kwa mimi nimetua airport ndio natumiwa message na manager kwamba kuna tatizo. Tatizo gani? Sasa akawa na sita kidogo kuniambia. Akamwambia uko wapi mkurugenzi? Nikamwambia niko kwenye gari, niko na dereva. Kwa hiyo wala uwe huru, ongea tu. Akamwambia una drive? Nikamwambia wala si drive. Akamwambia bahati mbaya mchumbake Elisante amefariki akiwa anakuja kwenye harusi. Harusi kwa ifanyike tarehe 29, na mimi ndio nilikuwa nawahi kwa ajili ya maandalizi, kwa sababu mimi ndio nilipewa jukumu la baba kwa ajili ya harusi hiyo, kwa sababu sisi kwa mtumishi wetu anavooa, maana sisi tunakuwa tumechukua majukumu ya kila kitu kifanye juu yake, na tulikuwa tuko sasa kwenye kamati ya finishing. Baada ya kutafuta kaka yake akapiga simu kuconfirm kwamba ni kweli. Sasa bahati mbaya wa kumuuliza mimi nilikuwa nimeongea na RPC. Sasa bahati mbaya hata wa kumuuliza RPC alikuwa yuko safarini. Sasa nikawa najiuliza sasa hapa RPC sasa nilikuwa sasa nikimuuliza nitakuwa namuonea. Kwa hivyo subiri kwanza, kwa sababu kuna vyombo vinafanya huko. Ngoja nikifika saa ngapi nikasema hebu tupate confirm kwetu, tuka confirm kweli wakawa wamefariki ndugu zake wanne kwa pamoja. Bahati mbaya au Mungu alikuwa sio anawaepusha na watenganisha. Mwalimu alikuwa amepanda gari la kawaida, sababu mwalimu kwao ni Mbeya mjini, yule binti alikuwa kwao ni Mbarali Usangu. Kwa kidogo kutoka Usangu kwenda Mbeya mjini. Kwa hiyo yeye ametoka kwenye send off akawa ameenda Mbeya mjini. Mbeya mjini pale amedandia gari, sasa wanakwenda Dar es Salaam. Hawa walitumia private car, wanarudi kutoka, wanatoka nyumbani wanakuja Dar es Salaam kwa sababu kulikuwa na sherehe nyingine tena kabla ya harusi ya tarehe 29. Kwa kweli tumepata masikitiko makubwa sana. Kwanza mimi kama kijana nimejiuliza maswali mengi sana, lakini nimemuomba Mungu kweli kwamba mwalimu anachukua yuko kwenye hali gani. Nilivyompigia simu kwa kweli hakuweza kuongea. Nikatuma wenzake, kweli wameshiriki mwanzo mwisho. Na leo tunavyoongea miili yote imehifadhiwa, au tunasema imeshahifadhiwa chini kwa ajili ya kupumzika katika maisha yao ya milele, au pumziko lao la milele. Imetusikitisha sana kwa sababu tulikuwa tunajiandaa. Mwalimu, ukimwangalia mwalimu ni mpole. Sasa huwa najiuliza alivyo mpole na touch ilivyompata. Imempata kwa kweli, imempa mtihani mgumu sana. Tunajaribu kila namna tumjenge kisaikolojia kwa sababu sisi ndio wazazi wake na ndio walezi. Na mimi nilimtoa mwalimu huyo muda mrefu sana nimekaa naye, na mimi ndio nimeweza hata kushiriki mwanzo mwisho. Alinishirikisha mwanzo mwisho wakati anatoa hela za uchumba, Anaenda kuchumbia. Nikaambia fuata hatua moja baada nyingine, ameniambia mimi ndio kama baba mlezi. Kwa hiyo imeniuma sana, imeniuma kwa sababu ni kwa kweli tulikuwa tumejipanga, lakini kama nilivyosema mapenzi ya Mungu ni makubwa kuliko mapenzi yetu sisi. Kwa hiyo imetupa funzo kubwa kwamba tusipange sisi kabla ya Mungu hajapanga.
Na ni kwamba kuna ile point uliongea ni kwamba walikuwa wote tuseme safarini siku moja, sema magari yalikuwa tofauti.
Yeye mwalimu alivyomaliza send off kiutaratibu huwa huondoki na mchumba. Ukishakabidhi begi, manake sisi wageni tuliokuja kwenu kuoa tunabidi tuondoke turudi nyumbani. Kwa mwalimu alifuata huo utaratibu kwamba kiutaratibu kimaadili yeye alilala kwao Mbeya mjini. Binti kwa sababu bado alikuwa hajaolewa sasa kinani hajakabidhiwa kisheria, ibidi alale kwao Mbalali. Kwa alilala kwao Mbalali wakati mwalimu amelala kwao Mbeya mjini. Mwalimu alitokea Mbeya mjini kwa gari la kawaida basi kurudi Dar es Salaam, na binti ametokea kwao wakiwa kwenye familia, wanakuja kumkabidhi kwetu sasa binti yao kwa ajili ya kuishi na mwalimu sasa Dar es Salaam kuanzia tarehe 29. Hiyo ndio ilikuwa imeanza. Kwa wao walitoka kwao. Sasa bahati nzuri nafikiri walikuwa na wasiliano, kwa sababu wakati inatokea ajali mwalimu alikuwa mbele na gari la kawaida. Kwa hiyo ina maana kwamba wakati itakuwa kama walikuwa wana mawasiliano kwamba labda ukifika sehemu tuongozane, si unajua ile tuongozane. Sasa hiyo na, kwa mazingira, kwa sababu yeye mwalimu baada ya kufika mbele kidogo aligeuza nyuma tena kidogo, aliposikia kuna ajali imetokea akageuza nyuma. Sasa amefika pale wakaambia hawa watu wamejeruhiwa wako Mbeya rufaa. Sasa asijue chochote, ila mama yake na mwalimu alikuwa ameshaona pale, ameshaambiwa kwamba kutoka, kwa sababu alikuwa Mbeya mjini, kwa hiyo alikuwa ameshamwambia kwamba tayari labda tumeshapoteza 1 2 3, kwa sababu alifika rufaa pale, of course, kwa sababu yeye alikuwa ameshashuhudia ajali kufukuzia, kwa hiyo amemficha ficha. Baadaye kufika nyumbani wakamwambia kwamba bahati mbaya Mwenyezi Mungu amechukua kiumbe chake, kwa unapaswa uwe mvumilivu na subira. Na hakuchukua peke yake, maana yake amemchukua mdogo wake aliyemfuatia na kaka zake nafikiri. Sasa ile kidogo imetupa mshtuko mkubwa. Kwa tupo kwenye majonzi, lakini tunamtakia uvumilivu mkubwa sana mwalimu na wazazi, kwa sababu wazazi kwanza wamepata pigo kubwa sana. Mbali na kupata pigo la mtoto wao wa kike, lakini wamepata pigo la familia moja kupoteza wote ndugu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo can you imagine, unasikiaga tu nyimbo za kina Mbwene za kwamba watu walipata ajali kwa wakati mmoja. Sasa inakutokea. Kwa hiyo namuombea yule mama na familia yake, familia ya marehemu Diana. Yaani huwa naichukulia picha nasema Mungu nenda kawatie nguvu sana, kwa sababu ni kitu kigumu sana kwa binadamu kukipokea.
Na labda ungeweza kutuambia wakati mmekaa kwenye kamati mlikuwa mmepanga harusi, labda gharama zake zilikuwa ziko kiasi gani?
Gharama zote za harusi, nusu ya gharama tulichukua shule. Kwa hiyo mwalimu alikuwa hana jukumu kubwa sana. Sisi tulikuwa tuna facilitate kila kitu. Zilikuwa above milioni 20. Yes.
Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu Mzuka.